Yana karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Nikukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya ili tuweze kujifunza, na leo kuna swali ambalo tunataka tujibu. Je, vyakula vinavyotokana na mimea, yani plant based diet, je, inaweza ikajitosheleza yenyewe kiasi kwamba ukapata virutubisho vyote ambavyo vinahitajika katika mwili wako? Ni sahihi kabisa kwamba tunaweza tukapata virutubisho vyote kutoka kwenye mimea na ikajitegemea kama chakula ambacho kinajitosheleza kabisa, hata tusipopata vyanzo vingine kutoka kwenye nyama ama jamii za nyama. Endapo mlo huu ama vyakula hivi vitapangiliwa vizuri katika mfumo mzuri na ukawa na timetable nzuri, itakusaidia sana wewe kupata virutubisho vyote na hutakuwa na haja tena ya kupata vyanzo vingine kutoka kwenye jamii za nyama. Kwa sababu kuna wale watu ambao wanajulikana kama pure vegetarians. Wale watu wao wanaishi na mimea tu kama chakula chao, lakini tunaenda kuangalia ni vitu gani ambavyo wanapungukiwa, ambavyo wanaweza wakaongeza, ambavyo haviwezi vikapatikana kwenye jamii za mimea, lakini inaweza ikakusaidia na ukaendelea kusurvive vizuri. Tunaposoma Biblia, ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 28 na 29, Biblia inatuambia wazi kwamba Mungu alivyoumba Adamu na Eva na kuwaweka katika bustani Eden, hakuwapatia chakula cha nyama, lakini waliendelea kusurvive na walikuwa na afya nzuri kabisa. Hatimaye nyama ilikuja baadaye. So hii inatuonyesha kwamba binadamu anaweza kaishi na mimea peke yake pasipo kula jamii za nyama. Waliishi na mimea tu, ina maana walipata vyanzo vyote kutoka kwenye mimea. Hali kadhalika na sisi leo hii tunaweza tukaishi na mimea ikawa ni chanzo cha protini na virutubisho vingine endapo utaipangilia vizuri. Swala ni kuipangilia, unapangilia mlo wako vizuri, of course utapata virutubisho vyote. Kwanza tukiangalia faida ambazo hutokana na jamii za mimea ama vyakula vinavyotokana na mimea, kwanza inatuepusha na magonjwa ya moyo, lakini pia hutusaidia kushusha sukari. Lakini jamii za mimea hutusaidia kupunguza uzito ama kumaintain ile uzito. Unapokula jamii za mimea, plant kingdom, lazima utapata choo kikubwa vizuri, kwa sababu zina contain ama zinabeba kiasi kikubwa sana cha fiber ama kambalisha ambayo itatusaidia au inaenda kusaidia mtetemo wa mfumo mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia katika mimea inabeba antioxidant ama inayo antioxidant, yani viuasumu kwa kiasi kikubwa, pamoja na virutubisho vingine ambavyo vinaleta manufaa katika mwili wa binadamu. Isipokuwa inatakiwa uhakikishe kwamba unapata makundi maalum ambayo ni ya muhimu sana, mfano protini. Hakikisha unapata protini ya kutosha kutoka kwenye hivyo vyakula ambavyo vinatokana na mimea, mfano kutoka kwenye jamii za karanga kama almond, unaona, walnut, jamii za chia seed. Of course hizo tunaweza tukapata protini ambayo pia ni nzuri. Lakini pia hakikisha unatumia mbegu za maboga, hakikisha unapata jamii za maharagwe ikiwemo soya. Endapo utapangilia ratiba yako vizuri wa mfumo wa ulaji, basi utapata virutubisho vyote na protini ya kutosha. Lakini pia hakikisha unapata madini zinki pamoja na chuma, kwa sababu ni muhimu sana, kutoka kwenye maharagwe, jamii za spinach, hizo mboga za aina ya broccoli, maharage mekundu, mbegu za mboga nitakuwa tutumie sana. Lakini pia hakikisha unapata vitamini C, ascorbic acid kutoka kwenye jamii za citrus fruits, jamii za machenza, malimao, maboflo. Hii inaweza kukusaidia sana, inaenda kusaidia ufyonzaji hata wa madini chuma kwenda vizuri katika mwili wako. Hakikisha unapata vitamini B12 kimaana ya cobalamin, vitamini B12 ni nzuri zaidi, na vitamini B12 haipatikani kwenye jamii za mimea. Hiyo ndio bahati mbaya ama nzuri. Ni vizuri ukapata supplements za vitamini B12 ili uweze kuziba pengo hilo. Lakini pia hakikisha unapata omega ya 3, 3 fatty acid. Omega ya 3 ni nzuri sana kwa sababu itakuokoa zaidi kama utabase kwenye jamii za mimea peke yake. Na unaweza ukapata omega ya 3 ama mafuta hayo kutoka kwenye mbegu za chia seed, flax seed, walnut, apricot, lakini pia unaweza ukapata kutoka kwenye almond, unaona, jamii za korosho na kadhalika. Kingine hakikisha unapata calcium pamoja na vitamini D. Ni vitamini muhimu sana kwa sababu pia vitamini D inasaidia ufyonzaji wa calcium ama madini choka katika mwili wako. Kwa hivyo hakikisha unaweza ukapata kwenye maziwa ya soya, unaona, ama maharage meupe, white beans. Lakini pia hizi vitamini unaweza ukavipata kupitia mwanga wa jua, vitamini D.
Itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.